Mejja Donk tukisindikiza mzazi. Tumeenda mpaka kule Ukambani kwa ajili ya kumsindikisha mzazi wa Mawathe wakati alikufa. Wote ambao wamewahi kupata msiba kama huu, huwa tunajitokeza sote kama wana Nairobi. So mtu asiniulize nafanya nini hapa. Unajua moderator, kuna watu wamechaguliwa constituencies ambao familia yao peke yao is big enough kufikisha kura 15,000, mtu anakuwa mbunge. Pale Nairobi lazima uchaguliwe na kila mtu. Mimi Sifuna nimepigiwa kura pale Nairobi na kabila zote zote, ndio ukuwe seneta wa kaunti ya Nairobi. Wakamba lazima wakuunge, Wakikuyu lazima wakupigie, Waluhya wakupigie, Wajaluo wakupigie, Wahindi wakupigie. Bila kura yao hauingii. So pale Nairobi hatutaki kuambiwa mambo na watu ambao kwa kijiji yao peke yao, kijiji tu wako familia yao wamezaana sana, wamefikisha watu 3,000 wanakuchagua unakuwa mbunge. Nairobi is a different issue, na sisi tunaishi pamoja. Mimi nimesema sitakubali mtu anichagulie marafiki zangu, sitakubali mtu anichagulie maadui wangu. Wewe kama uko na shida na Methu kwa sababu huwa anyoi, hiyo ni yako. Mheshimiwa Methu, mimi Disemba nilikuwa nyumbani, nimeenda kuona wazazi kule Western, ni one term. Sasa unajua nyinyi huwa mnaringa ati nyinyi ndio wenye one term. Nataka kuwaambia kama katibu mkuu wa chama cha ODM, maeneo yote ambayo yalikuwa naunga baba Raila Amolo Odinga yamechoka na Kasongo. Wote wamechoka na Kasongo. Nimeingia hapa, nilikuja mapema kidogo nikapata fursa kukutana na watu wanachuna majani chai hapa. Wananiambia vile Makasongo ameingililia mambo ya majani chai hapa mpaka ameharibu soko ya majani chai. Soko ile mlikuwa mnapeleka Sudan kwa sababu ya hii vitu yake imeharibika, hakuna. Ile mbolea badala ikuje Julai inakuja Disemba. Ama nilikuwa naambiwa uongo? Nimeambiwa mnaletewa hapa sheria waongeze ushuru kwa majani chai, sijui management fees, sijui nini, vitu mingi iongezwe hapo kwa sababu ya kumaliza mkulima mdogo hapa. Na wewe moderator emeritus umetuambia, umetupea challenge hapa kama viongozi. Umesema kwamba sisi kama viongozi lazima tuzungumze kwa niaba ya vijana, kwa niaba ya kina mama, kwa niaba ya wazee, kwa niaba ya mwananchi, mpaka sauti zetu ziweze kusikika. I want to assure you ya kwamba mtu kama Sifuna huyu ukimwambia aongee ni kama kutuma samaki akaogelee. Hiyo ndio kazi yangu, na nitajificha nyuma yako nikisema jina yako kwa bunge usiniruke. Nitasema moderator wa Interfaith Council aliniambia niseme hii mambo, si ndio? Bunge, National Assembly ndio wanatoa pesa kila wakati ya kufanya mass registration ya voters. I want to assure you moderator, wakati mass voter registration itatangazwa, sisi vijana ambao umeona tukisimama hapa mbele ndio tutaongoza hiyo sherehe ya kuhakikisha vijana wetu wote wanachukua kura. Tutakuwa pale. Huko Nairobi wanajua Sifuna ni waziri wa sherehe. Unisamee moderator. Hizo mashini za kuandikisha wananchi vijana tutaingiza kila mahali mpaka huko Quiver zitaingia. Hao wanajua Quiver ni wapi, kwa sababu project ya kupeleka Kasongo nyumbani haitaki mchezo. Lazima tukue deliberate about it and we are going to rescue this country. Na mtu asiwadanganye hapa ati oh sijui nini. I want to say any person can build a road. Anybody can build a house. Dictators build roads, dictators build houses. It takes a true patriot with values to build a nation. What we are trying to build is a nation. I'm telling you. Mtu ambaye anaheshimu demokrasia bado anaweza kujenga barabara. Mtu ambaye haui vijana bado anaweza kujenga barabara. Kwa nini mna insist huyu mtu ambaye anaua watu aendelee? Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto. Na nataka nimalizie kwa kusema, kwa sababu mmesikia watu wakisema hapa Sifuna anaelekezewa maneno. Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu, nimesema Ruto one term. Na nina sababu.
Mimi najua siasa ni ushawishi. Mheshimiwa Rigathi, unajua nimekuja hapa, nimesikia nyinyi mkiongea, nilikuwa nacheka.